10 tarehe ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame taarifa ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Baada ya usiku wa jana kuwa mzito kwelikweli kwa wananchi Young Africans kwa kukubali sare ya kutofungana na Tanzania Prison. Sasa asubuhi ya leo, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally, kuna ujumbe bwana ameuelekeza kwa Young Africans. Tukamsikilize kwanza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally ana swala gani?
Na tunaomba sana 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 wananchi, kile kitu ambacho mmechimbia jana pale kunako dimba la Benjamin Mkapa katikati ya uwanja, tunaomba mkakifukue. Kesho tuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kisije kikatuvunja miguu bure. Alafu hivi na Prison nao ni wakuwaroga kweli, alafu mliroga ili mpate sare. Maana yake ni kwamba ndio tabia yenu yani. Kwa hiyo isikute mimi nasema hapa timu nyingi dhaifu, kumbe nyinyi mnawaroga watoto wa watu jamani. Jamani. Kwa hiyo sasa mkipata ubingwa kwa mfano, mtamsifu kocha ama mganga? Ila msiache kwenda kukitoa. Hivi unawezaje kuchimbua uwanja mzuri kama ule wa Benjamin Mkapa alafu mmemtwisha mikoba kijana wa watu wa Kongo yule? Wachawi United.
Yes, huyo ni Ahmed Ally akiwaomba watani wenzake ama vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans wakatoe jambo ambalo walilifukia jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna tukio kwa usiku wa jana lilikuwa linasambaa katika mitandao ya kijamii likimuonyesha mchezaji Shaban Juma kama unavyotazama hapo akifukua kitu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, swala ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kuna kitu gani ambacho kiliwekwa katikati ya uwanja ama kuna jambo gani ambalo limefukiwa katikati ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kabla ya hapo Tanzania Prison walikuwa wanaonekana wakisali dua kabla ya mchezo kufanyika katikati ya uwanja wa Benjamin Mkapa, swala ambalo likamfanya Shaban Juma aende kuangalia ni kitu gani ambacho wamekifukia pale katikati ya uwanja, na baadaye akaweka mambo sawa, kitu ambacho watu wengi wakawa wanasema ni Tanzania Prison ambao wamefanya hilo tukio ama ni Young Africans ambao walikuwa mwishoni ndo wameenda kumtuma Shaban Juma aende kufanya hilo tukio, na watu wengi wakisema ni tukio la kishirikina, wengine wakisema ni tukio la kawaida. Lakini wewe binafsi unaweza ukakomenti hapo, je, ni Shaban Juma ama ni Tanzania Prison ama ni Yanga ambao Bwana Ahmed Ally amewaomba ili kusudi kwamba kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Kagera Sugar mambo yawe shwari. Mimi nilikuwa ni James Sebo ambaye nilikuletea taarifa hiyo, lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.